Kwani ushaanza au bado? Mimi ndo niko njiani hapa ndo naangalia hapo uwezekano kama naweza nikafika fika hapo au vipi.
Sinogope, sinogope. Sintakuzulu, sintakuzulu. Ila nataka ukafikishe ujumbe huu. Waambie wale wote walioshiriki kuitoa nafsi yangu, adhabu kali itawapata, adhabu kali itawapata.
Wale wote walioshiriki
Na hiyo ardhi itakuwa kama Badland kwao.
itakuwa kama.
Nenda, nenda.
Mjumbe,
Ndio mwenyekiti.
mimi nimekuita hapa. Inaingua na hofu ndani ya moyo wangu. Unajua rafiki yake na Zumu alikuja hapa nyumbani kwangu. Kaja, wewe mwenyekiti, mwenyekiti. Nini kijana, mbona hivyo? Nimetokewa na mzimu wa Zumu. Unaongea hapo unacheka. Unaleta masiara, si ndio? Unaona muda wote muda wa tani tu. Sikiliza bwana, tuheshimiane unajua.
Ah.
Wakati na ujio wake anakuja kidogo nilikuwa na mshangao. Ananiambia, oh, amekuja na hasira kweli. Umeona mzimu ana hasira, kwa hiyo ameniambia kwamba wote waliohusika katika mauaji yake ni lazima walipe kisasi. Sasa mimi nikawa nakaa najiuliza. Yaani nashindwa hata nifanye nini.
Oh, mwenyekiti. Unajua mwenyekiti, unanifurahisha sana. Kwa nini nasema unanifurahisha? Kwa sababu hivi mwenyekiti, wewe wa kumwamini kijana ambaye mtaa mzima tunamfahamu ni mvuta bangi. Hakuna mtu asiyofahamu Dude mtaani hapa. Alafu kaamka zake, kashavuta zake tayari bangi zimemchanganya, kashindwa kupata chakula, yani kashindwa kula. Anakuja anakupuka, "Ah, mwenyekiti, mwenyekiti." Wewe unakaa unaamini? Hivi nikuulize swali. Hivi mwenyekiti, unaamini mtu alokufa anaweza karudi?
Hata mimi pia hapo tu nilikuwa na hata mwenyewe najiuliza, hivi kweli mtu anawezekana akarudi kweli?
Ah, mwenyekiti.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuomba, lisemalo lipo, kama lipo linakuja. Hebu tuchukue tahadhari mapema kabla matukio mengine hayajatokea.
Mwenyekiti, hiyo ni misemo ya wahenga. So, kwa kukuondoa hofu. Hapa unaizungumza upo na chuma. Ukukosea kunichagua mwenyekiti. Ukukosea kunichagua kuwa mjumbe wako. Ili usiwe na shaka, uishi kwa amani mwenyekiti wangu. Ili jambo tukalifunge kwa mganga. Nguka wewe, ulikuwa wapi? Kuna huyo fundi wewe. Huyo fundi sio mchezo mchezo kabisa. Yaani sio mtu wa kulemba. Yaani ukamwambia nataka liwe langu hili linakuwa lako hilo.
Yaani mimi hapo mjumbe, yaani mimi nakukubali hapo.
Sio na wasiwasi.
Nafeli vipi wakati mjumbe yupo? Hakuna kupoteza muda, tuondoke.
Tutoke bana. Ah!
Kwibaranga mgongo, kwibaranga mgongo, kujanga janga mgongo te. Kwibaranga mgongo, kwibaranga mgongo, janga panga mgongo te. Kwibaranga mgongo, kwibaranga mgongo, kujanga janga mgongo te. Kwibaranga mgongo, kwibaranga mgongo, kujanga janga mgongo te. Kwibaranga mgongo, kwibaranga mgongo. Eh! Unajua kwa nini nalia? Mnajua kwa nini nalia? Kinachosumbua nyinyi ni nafsi, ni nafsi ya marehemu. Hey, Miruzi huyo, Miruzi ana makosa, Miruzi huyo, Miruzi ana makosa, Miruzi huyo, Miruzi ana makosa, Miruzi huyo, Miruzi ana makosa. Ila Msijali, nitawasaidia. Miruzi ana makosa kwa sharti moja. Kesho mchana saa 7 kamili mrudi tena hapa na kuku mweupe, sio jogoo, ni mtemba jike ambalo hajawahi kuingilia na jogoo, ambaye watoto wa mjini, watoto kulibandari wanasema ni bikira, hajapelekewa moto. Miruzi huyo. Miruzi ana makosa, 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 Miruzi huyo. Miruzi ana makosa. Sasa basi, mnaweza kwenda, mnaweza kwenda, ila hakikisheni mnavotoka hapa msiangalie nyuma, yani msigeuke nyuma.
Umechoka sana mwenyekiti. Hujazoea shughuli piga piga. Ah, hodi hapo. Ah, kwema lakini. Naona mnakula kula hapo. Ah, asante sana. Sasa sisi hapa bwana tulikuwa na shida moja. Tulikuwa tunaulizia kuku kama tunaweza kupata kikuku kijike cheupe cheupe.
Hapana. Sina kuku, labda hapo mbele.
Basi sawa, sio mbaya, ngoja sisi tuache.
Haya, karibu sana.
Ah, asante sana sana. Nipo na mwenyekiti wangu bwana.
Borokati mara manangia mana masote. Jitokeze. Najua upo maeneo haya. Hapa ndio kwa Miruzi Tai. Umejichanganya. Mimi ndo naitwa sukari ya warembo, wachawi wa kike Afrika Mashariki. Ukija kwangu mimi kwa sura yako ya kirembo hiyo, utapata ujauzito na kuna mchumba tu, utatoka na kitambi. Sio kitambi cha pesa, kitambi ni ujauzito, ni mimba hiyo. Chukua hiyo.
Mimi nimeshachoka. Sikufichi. Nimechoka. Hivi yule mganga akatukomoa au vipi? Kwa sababu atatuambiaje tutafute kuku jike ambayo bado bikra? Hivyo nakuingia akilini hilo kweli? Ona jinsi tulivyozunguka. Yaani hapo mwenyekiti niko hoi. Sielewi hata tunafanya.
Nikwambie kitu kimoja, mjumbe, tusikate tamaa. Inabidi tuendelee tu kumtafuta mpaka tumpate.
Mwenyekiti, mimi kuninyenyua tena mguu wangu hapa kuzunguka. Hebu vuta picha mwenyekiti, tumezunguka sehemu ngapi kuku hamna? Yaani kama
Sasa wewe unafikiria tutafanya kitu gani? Eh?
Hebu wewe jichambue kama una wazo lingine ambalo litakuwa la msingi mara mia tufanye. Lakini mwenyekiti, mimi nimechoka, siondoki, yani siendi, siinui mguu wangu tena.
Katika watu ambao umechoka, mimi nimechoka kweli kweli. Sasa mimi ngoja nikupe wazo. Kama kuzunguka tumezunguka sana. Sio unaelewa? Tumetembea mno. Kuku mweupe tumemkosa. Ambaye hajakung'utwa mwenye bikra tumemkosa. Sasa ninachoona hapa, twende kwa mganga. Tufike kwa mganga tukamwambia ukweli, bwana, sisi tumemtafuta kuku tumemkosa. Kama kuna njia nyingine mbadala ya hii tuambie, lakini kuhusu hilo tumeshindwa.
Yaani yule mwenyekiti ndio alikuwa sawa. Kwa sababu yeye anafanya kama anatukomoa. Kwa sasa hapo cha msingi kama ulivyosema, hakuna kuchelewa. Tuende tukamuelekeza atupe njia nyingine mbadala. Ila hili swala la kusema kuzunguka kutafuta kuku, mwenyekiti mimi siwezi.
Ah, basi Basi twende ndugu yangu.
Tuinuka tuende.